Uchumi. Hali ya utalii katika mbuga za wanyama imeanza kuimarika baada ya shirika la hifadhi za taifa na wadau kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha wanainua sekta ya utalii hapa nchini, hali ambayo imeanza kuonesha manufaa baada ya abiria 45 kutoka Afrika Kusini kutua na ndege aina ya ATR namba 5HPW kwa ajili ya utalii. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akizungumza na Channel 10, meneja mawasiliano wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA, Pasco Shelutete, amesema kuanza kwa safari za ndege katika hifadhi hiyo kutaongeza idadi ya watalii ambao kwa sasa watatumia muda mfupi kufika hifadhini, ambapo pia kutua kwa ndege hiyo katika hifadhi ni ishara ya safari za moja kwa moja toka Dar es Salaam hadi hifadhi ya Serengeti.
Na niseme kama TANAPA, huu ni mwanzo. Bado tuna hifadhi zetu nyingi sana ambazo zina viwanja vya ndege vikubwa. Hifadhi kama za kusini kule Katavi, Ruaha, ni hifadhi kubwa na ni hifadhi ambazo zina kila aina ya rasilimali ambazo tukizitumia vema zinaweza kuingiza pato kubwa la taifa kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kuwashawishi mashirika haya Precision, na tutakwenda mbali zaidi. Wenzetu wa ATC, shirika la serikali, tutawa approach kuona ni namna gani na wao wanaweza kutoa mchango kuhakikisha kwamba ndege zao zinafika katika hifadhi zetu za taifa.
Ndege hiyo mali ya kampuni ya shirika la ndege la Precision Air imetua majira ya saa 11 na dakika 40 jioni, ikiwa ni ishara ya uzinduzi rasmi wa safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi katika hifadhi ya Serengeti ambazo sasa zitafanyika mara tatu kwa wiki. Aziza Bakari, Channel 10.
Baraza.